Vijana, leo hii mbele yetu mmekula kiapo cha kuwa waaminifu wa nchi yetu. Ninyi ni vijana wachache katika vijana wengi wa Kitanzania waliopata fursa ya kula kiapo kama hichi. Hivyo niwasihi muishi katika kiapo hicho, mkawe mfano wa kuigwa kwa vijana wengine waweze kuiga yale mema mliyojifunza hapa JKT. Ni matumaini yangu kuwa mtakwenda kuwa na nidhamu ya kijeshi katika maisha yenu kwa kuzingatia mambo matatu muhimu kwa majeshi mliyosema leo, ambayo ni uaminifu kwa nchi yetu, utii kwa wakati wote chini ya wakuu na viongozi wenu, na uhodari katika kufanya kazi na kulinda rasilimali za taifa letu.
Tunaamini kuwa mafunzo haya mliyopata, mmekuwa tayari kutumikia na kulinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie hiyo elimu katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Vijana mnaomaliza mafunzo, niwaombe nidhamu ndiyo ikawe silaha dhidi ya jukumu lolote litakalokuwepo mbele yenu. Niwasihi yale yote mliojifunza na uaminifu huu mlioonyesha mbele ya wakufunzi kipindi chote cha mafunzo, mkayaendeleze huko mwendako vyuo vikuu na vyuo vya kati.
Mnapaswa kuepuka kujiingiza kwenye vitendo vya vurugu, migomo na maandamano yasiyokuwa na tija kwa taifa letu. Kuepukana na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, ushabiki wa kisiasa, vikundi viovu, ulevi, ngono, matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa kufanya hivyo, mtaendelea kuwa hazina kubwa ya taifa letu. Jambo la mwisho ni kuwa tayari kulitumikia taifa kwa moyo wa uzalendo na kudumisha utii, uaminifu na uhodari katika kutekeleza majukumu ya taifa ili kuendelea kudumisha amani na usalama wa taifa letu kama ambavyo mmeapa mbele ya mgeni rasmi katika siku hii ya leo.
Jamii itegemee mazuri kwa kuwa kipindi nimekuja nilikuwa na mambo tofauti ambayo nimejifunza sasa hivi. Mara ya kwanza nimekuja hapa nilikuwa sijui elimu ya ujasiriamali, nilikuwa sijui nidhamu, nilikuwa sijui kuzingatia muda, lakini sasa tangu nimekuja hapa nimejifunza ukakamavu, nidhamu thabiti na nimejifunza uzalishaji mali kwa kweli.
Na leo wametangulia watu sita. Asanteni.
Nimefurahi sana kujiunga na jeshi la JKT Mafinga.
Kikundi cha Singeli, karibu kwa picha. Tafadhali.
Jisikia furaha kwa sababu nimemaliza mafunzo salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu tumefungua kozi mpaka mwisho hii tunaenda kuhitimisha kozi. JKT nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo ujasiriamali, kazi mbalimbali, ufugaji pamoja na kilimo.
Kulingana na ratiba za viongozi, niwaombe Delta Company na Eagle Company
Kwa hiyo tumefanya kazi zote hizo, mazoezi ya kimwili, kifiti.
watafuatia kipindi hivyo baadaye.
Kwa hiyo yote hayo yataenda kunisaidia kijamii na kujua ni jinsi gani naweza nikafanya kazi moja au nyingine na nikaweza kupata manufaa kupitia vile ambavyo nimeweza kujifunza huku, ikiwemo ufugaji huo.
Sasa hizi asante kwa picha. Madereva tafadhali, naomba msogee tafadhali.